Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kumekuwa kuna mijadala mingi sana ambayo imekuwa ikiendeshwa mitandaoni juu ya uimbaji wa IBRAH ambaye yuko chini ya Konde Gang, lakini pia juu ya uimbaji wa ZUCHU ambaye yuko chini ya usimamizi wa WCB Wasafi. Sasa mimi nimepata airtime ya kuweza kusikiliza EP zote mbili. Nimesikiliza EP ya ZUCHU na nikapata pia airtime ya kuweza kusikiliza EP ya IBRAH. Na mimi binafsi nilichokigundua ni kwamba hawa waimbaji ni waimbaji ambao kila mmoja ana nafasi yake, lakini kila mmoja ana hadhi ya hali ya juu zaidi kulingana na namna ambavyo kila mmoja amekuwa akiimba. Sasa mtandaoni kumekuwa kuna mambo mengi, watu wanahitaji kufahamu baina ya ZUCHU pamoja na IBRAH ni msanii gani ambaye amejaliwa kuwa na uwezo mkubwa zaidi kulingana na namna ambavyo yeye ameweza kuimba. Sasa kwenye pitapita zangu nimebahatika pia kuweza kukutana na baadhi ya watu ambao walikuwa wanabishana mitandaoni, wakawa wanajaribu kuzungumzia uwezo na ubora wa kazi ambazo amekuwa akizifanya ZUCHU na namna pia ubora na uwezo wa kazi ambazo amekuwa akizifanya IBRAH. Nikagundua kuna haja pia kwa mwana HAS_BILLION kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Sasa kabla sijakupeleka na kwenda kusikia comment yako juu ya hili, naomba nikusomee baadhi ya comment za watu wachache ambao pia wameweza kucomment na kunifanya pia na mimi niweze kukufikishia kila ambacho wao wameweza ukiongea zaidi huku huku mitandaoni. Swali lilikuwa hivi: nadhani wewe ni moja kati ya watu ambao umebahatika kusikiliza EP zote mbili kati ya IBRAH pamoja na ZUCHU. Sasa tuambie, EP gani kali zaidi tukiachana na masuala ya utimu? Hilo lilikuwa ndo swala ambalo lilikuwa limeulizwa, na nikijaribu kuangalia namna ambavyo watu walikuwa wana comment na kureply vile ambavyo baadhi ya watu walikuwa na comments, ndio ikanibidi pia niweze kuona kuna haja sana kumletea mwana HAS_BILLION huu mjadala, nione kwa upande wake yeye anaonaje kuhusiana na hili. Martin alisema kwamba wote wapo vizuri, ila ZUCHU yupo vizuri zaidi ya IBRAH. Kumbuka IBRAH katoa wimbo mpaka na bosi wake, lakini ZUCHU kasimama yeye peke yake bila hata ya bosi wake. Na kitendo cha yeye kuweza kuongea hivyo, kuna baadhi ya watu pia ambao waliweza kuona kile ambacho alikuwa amekiongea na wakaja pia kuweza kumjibu huyu anayefahamika kwa jina la Martinez underscore Rodriguez. Mmoja kati ya watu ambao alipata yeye time ya kuweza kuja kuongea naye alikuwa ni Insta_254TZ. Alisema, unaonekana hujui mziki, point yako haina maana. Harmonize ameshirikishwa na wasanii wangapi na nyimbo zikabuma? Kipaji, usipokuwa na kipaji hata umshirikishe Chris Brown, nyimbo yako ni lazima itabuma tu. Lakini Martin akaja akamwambia, usipangie mawazo, yani usinipangie mawazo ya kuwaza, wewe tofauti na ninachokiwaza mimi ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi niliwaza hivyo. Lakini nikaona pia Insta akamwambia Martin, mimi sikupangii, naongea fact. Mimi sikupangii, ninaongea fact. Lakini pia Sofa alikuja akamwambia Insta, wewe unaonekana ufahamu kile ambacho unakiongea. Yaani huwezi kumfananisha ZUCHU pamoja na IBRAH, kwani ZUCHU yuko juu zaidi. Lakini mara baada ya kuongea hivyo, naona pia Martin alikuja akawa naye amekuja kumwambia jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Sophie ndo ambaye alikuja kumwambia kwamba Insta hujui chochote, akamwambia achana naye, hajui kinachoendelea mitandaoni. So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo wao walikuwa wamevidiscuss wawili, amini watatu, kuanzia Martin, lakini bila kumsahau pia Sophie pamoja na Insta. Lakini mara baada ya hao pia nimekuja kuangalia baadhi ya comments zingine pia ambazo zilikuwa zinaendelea pia kukomentiwa. Kwa mfano D_Diva alisema ZUCHU yuko vizuri zaidi. Lakini pia Benedict akaja akasema, mwanaume unasikiliza EP ya ZUCHU, una akili wewe? Inakuwaje unasikiliza EP ya ZUCHU? Lakini pia Swaleh akaja akamwambia, wewe unazungumzia mziki ama unazungumzia nini? Then mtu mwingine akaja akamwambia, kwani wewe una akili ya kumzidi Mondi? Ilikuwa ni baadhi ya maswali ya watu ambao walikuwa wanajaribu kujibishana wao kwa wao. Lakini kuna mwingine alikuja akasema, usitake wote wasipende usiyempenda, humpendi kwa vigezo vyako, wengine tunampenda kwa vigezo vyetu. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anazungumzia kuhusiana na ZUCHU. Yeye alikuwa anamsimamia ZUCHU, anamtetea ZUCHU, na ikawa ni moja kati ya maoni pia ambayo yeye ameyatoa, nami pia najaribu kukusogezea baadhi ya maoni ya watu ambao Wamejaribu kuja kucomment vile ambavyo wao pia wanaona. Richard anasema eti unaangalia views, kwani umeambiwa kuna views ama kuwa na views nyingi ndo kujua mziki? Acheni mambo hayo, IBRAH ni international musician. Sasa Richard amejaribu kusema kwamba ukiwa unajua sana unaweza pia ukapata views wachache vile vile, lakini haimaanishi kwamba haujui, na ambao hawajui pia anaweza kawa na views wengi na haimaanishi kwamba wanajua. Sasa Mwana HAS_BILLION, unaweza kuniambia kila ambacho amekisema Richard underscore Kasavaga anamaanisha kila kweli ambacho amekiongea na hali halisi iko hivyo? Unaweza kuniandikia pia kwa njia ya comment na mimi nitaelewa kile ambacho pia wewe unakimaanisha. Lakini mara baada ya Richard kuweza kusema hivyo, kuna mtu ambaye alikuja hapa akacheka sana, akamwambia Richard, amka ndugu yangu. Then Richard akawa ameiona hii, akaja akasema, sasa nini kwani jamaa, wewe unamfananisha mwimba taarabu na international musician? Then kuna mtu akaja akamwambia hiyo na hayo ni mawazo yako, ila ukweli ni kwamba kizuri kinaangaliwa sana. Yeye alikuwa anatetea kwamba siku zote mtu anayefahamu siku zote ni lazima aangaliwe na asikilizwe na apendwe zaidi. Kwa hiyo ukiona mtu anaangaliwa sana na anapendwa zaidi, moja kwa moja ni lazima kazi zake ziwe na views walio wengi zaidi. Lakini Jimmy Jones anakuambia zote ni kali, ila ya IBRAH ni noma zaidi. Habari alikuja akasema, mzee, jaribu kuelewa maneno ya Harmonize, usimfananishe IBRAH na level za Bongo, ila kwa Bongo ZUCHU kaua. Cha msingi tusubiri album ya Davido kisha ndio tutashindanisha na ile ya IBRAH. Mwana Video, ni baadhi ya maoni ambayo nimeyapata right now, ningesema acha niyasogeze pia kwa upande wako pia na wewe uweze kusikia. Kuna jamaa anaitwa, by the way ni mrembo wangu Yustang, anasema hao ni wasanii wawili tofauti na hata uimbaji wao ni tofauti, na ZUCHU na IBRAH ni tofauti kabisa, ila ZUCHU ni ZUCHU na IBRAH ni IBRAH. Richard alikuja akasema, yani nyinyi vipi? IBRAH katoa ngoma na Joeboy na Skiibii, wewe unafikiri hao wasanii wa kitoto? Huyo ZUCHU anaimba nini zaidi ya tarabu zake hizo? Ni moja kati ya kitu ambacho amekiongea pia hapo. Lakini kuna mtu mwingine akasema kwamba msisumbue akili zenu bana, mbona inafahamika nani ni mkali, ungetuambia. Of course kuna mwingine anasema, anajulikana kwa jina la Nicky, anasema ZUCHU amna kitu, yote ni brand tu ndio ambayo imembeba, lakini IBRAH anajua sana, hata kwenye uandishi ni mchafu, yaani ni moto. Yeye amesema hivyo. Kuna mwingine amesema IBRAH ni noma na nusu. Versa amesema hivyo. Lakini nikija kwa Lucky Pie Family anasema IBRAH ni fire, lakini Pirikicha anasema IBRAH, lakini I am Konde underscore boy 94 anasema IBRAH for the life, lakini Marit anasema huyo IBRAH ana kopi kwa Mbosso. Mina anasema ZUCHU ni bora zaidi, lakini pia Big Bonge anasema IBRAH is the best. Picloris anasema ZUCHU, lakini Zeli anakuambia kali ni ya ZUCHU. Benedict anakuambia IBRAH ni noma zaidi, na Ali anakuambia jibuni tulichoulizwa, hujaambiwa uchambue kama Mwalimu Kashasha. Jibu nani ni bora zaidi kati ya hawa wawili? So ZUCHU, I mean Ari anasema ZUCHU oe, lakini pia Susan anakuambia IBRAH ni moto. Bibonge anasema msimfananishe chungwa na tikiti, IBRAH ni level nyingine. EP ya ZUCHU ni bora zaidi. Usimfananishe IBRAH na huyo mwimba taarabu aka Kishingo. Mlielewa hilo swali? ZUCHU huyo mwingine anaimba kama ameingiwa pilipili puani. Okay, sawa. So ni baadhi ya maoni ambayo nimepata right now. Ningesema ni maoni kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION anaweza kusikia kila ambacho watu wanakiongea, na then pia nitasikiliza kwa upande wao, yani wana HAS_BILLION wao wanasemaje kulingana na hiki ambacho nimeweza kukipata sasa hivi. IBRAH pamoja na ZUCHU, nani ni msanii bora zaidi kwa upande wako? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment na nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. Endelea kutune in kupitia hapa HBTV. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has_BILLION, nitage HB Has_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB